Naam, umewadia wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo, na kwenye Vijimambo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie mapema hii, ambapo ni tabia chwara. Naam, kuna kisa kimoja katika of course tembea tembea za kwangu hapa kule, nikafika mjini Kericho, na kule mjini Kericho kuna kisa kimoja kilitokea pale. Kuna jamaa mmoja ambaye amekuwa akisaidiwa sana na wanakijiji au watu wa mji wa Kericho, na huyu amekuwa ni mtu mlemavu. Kwa hivyo ameombaomba pale na watu wamejinyima kweli kweli, especially wafanyabiashara. Mtu anapata kidogo ka 10, ka 100, 50 hivyo wanampatia ili kumsaidia, kwa sababu huyu jamaa ni mlemavu. Na kwa bahati mbaya, juzi tu kuna gari ilikuwa karibu kumgonga. Gari ilitokea, ilikuwa siku ya Jumamosi. Gari ilitokea kule karibia mgonge, ni kama huyo mwenye endeshaji wa gari, sijui brakes zilifail ama ni gari lenyewe, sijui, I don't know, ama alikuwa absent minded. Gari nusura limgonge tu huyo ambaye basi ni mlemavu. Na kila alifanya, alipoona kimeumana ni kama anagongwa, akasimama akatoka mbio, mguu niponye. Watu wakashindwa, ha, ni muujiza amepona ama? Kumbe muda huo wote amekuwa akiwahadaa yeye ni mlemavu, kumbe sio. Yaani, mbona udanganye watu? Mbona upate pesa kwa njia ambazo ni za ujanja ujanja za ulemavu? Nusura basi abikam mlemavu cha ukweli akigongwa na gari wakati ambapo alikuwa anadanganya wengine. Mbona ufanye watu wafike mahali ambapo mtu akitaka kumsaidia mtu hata yule ambaye ni mlemavu cha ukweli ana doubt, ana mashaka, kisa na maana wakora wamekuwa wengi. Mbona ufanye hiyo? Ni tabia mbaya. Amejifanya mlemavu kwa muda mrefu, si siku moja, kwa muda mrefu, na ameact kweli kweli mpaka watu wameamini kabisa huyu ni mlemavu, kumbe sio mlemavu. Nikujuze, kama wewe ni mwenye tabia kama hiyo, uchunge lisemwalo lipo na kama alipo li njiani laja. Unaweza ukajifanya mlemavu leo na kesho ukapata ulemavu cha ukweli. Kwa hivyo please, si laana nasema, lakini ni tabia mbaya. Alikuwa amepata fedha, sasa wale watu watamwitisha pesa zao warudishie, ama what happened? Wengine wanashinda, kwani muujiza umefanyika? Tabia gani hii? Tabia chwara, achana nao. Kama ni mmoja wao wajifanya kitu, yani unajua unafika mahali unaharibia watu genuine msaada wao. Kama wangesaidiwa, unapata mtu anajifanya mimi na hivi, mpaka unaharibu watu ambao walikuwa roho safi kutaka kusaidia, wanakataa kusaidia kila mtu. Kisa na maana ni wewe, na si kwa swala la ulemavu tu, kwa vitu vingi twajifanya, alafu wale real wananyimwa. Angalia wale ambao wanahitaji labda basari, pesa za kusaidia masomo na kadhalika, unapata hawapewi kwa sababu wenye wanaenda pale wengi ni wa kujifanya ati sina mzazi, sina nini, na uko nao. Tabia mbaya. Kwa hivyo kama una tabia kama hiyo, achana nayo, ni tabia chwara, na la sivyo usije mwenyewe ukaita shida hiyo ambayo unaitajataja ni kama unayo na hauna, usije ukaita ikakujia ukaanza kulia. Toka kwangu hapa VMM, kipenda Victor Mandala, nasema tabia chwara hapantaka.
Biblia husema bado
Bila shaka nashukuru sana kwa wote ambao wamezidi pale. Hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click notification bell, click notification bell pale, ni kalama kakengele tu, lakini baada ya kusubscribe alafu copy the link and share, na Mungu akutende. Kwa hivyo subscribe, kiambia sign in na Gmail account yako, then weka comment yako hapa chini na tabia chwara kama ni mmoja wao. Kwenye Vijimambo leo tunasema tabia chwara, achana nayo. VMM kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Bye bye.